Yako nitakuwa nikiona. Pitia pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Exaudi Msaka Habari, utakuwa ukinifuata. Kwa sasa tupo live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook pia, unaweza kwenda kule ukaandika maoni yako. Yako mengi kweli kweli ya kuzungumza hapa, na miongoni mwa tutakayozungumza ni mapendekezo yaliyotolewa huko jamani, mapendekezo yaliyotolewa na wananchi wa kijiji cha Mikonko wilayani Kalambo huko Rukwa, ambao wanataka watu wanaoanzisha mahusiano na wenza wa watu wafungwe jela miaka 3 badala ya kulipa faini. Sasa mapendekezo haya yametolewa huko Kalambo, Rukwa, kijiji kinaitwa Mikonko, ambako wananchi wenyewe wamekerwa na tabia ya watu kutembea na wake au waume, au tumie tu neno wenza wa watu wao, na kupendekeza jamani, msitoze tu faini, kamata weka ndani miaka 3. Hili linawezekana kisheria. Mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tunaye hapa, atatupa mtazamo wake wa kisheria na masuala pia ya kijamii, namna gani linaweza kutekelezeka au maoni haya yanaweza yakawekwa vizuri vipi, tukazungumza hapa. Tunaye Caroline Molel kutoka ambaye ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikiwa na maana ya LHRC. Tutakuwa naye hapa kuzungumza hili ambalo limetolewa mapendekezo na wananchi tu huko Rukwa, ambao wenyewe wanapendekeza wanaotembea na wake wa watu au waume wa watu jela miaka 3. Karibu. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Asante. Habari za asubuhi, salama kabisa, sijui kwako.
Mambo yanakwenda sawa bwana.
Mambo yanakwenda.
Karibu. Tumesikia mapendekezo ambayo yametolewa na tunayajadili tu kama tu wataalamu tu na kuona inawezekana haiwezekani.
Mm.
Kwanza ili tuweze kusema huu ni ushahidi kwamba huyu anatembea na mwenza wa mtu, tunaweza kuwa na ushahidi gani ambao utaanza kutupa sasa picha kwamba sasa sheria ifanye nini kwa huyu aliyethibitishwa?
Mm. Mm. Sawa. Kuna ushahidi wa aina mbili kwenye masuala ambayo yanahusiana na ugoni. Moja, unaweza ukawa ushahidi wa moja kwa moja, yani right handed, kwamba mtu amekamatwa au amekutwa na mtu. Lakini ushahidi wa pili unaweza ukawa ushahidi wa kimazingira, kwamba kutokana na kitu au kutokana na kitu fulani au taarifa fulani au swala hili linapelekea moja kwa moja kuamini kwamba labda mwenza huyu, yani mume au mke, ana mahusiano nje ya ndoa hile ama anafanya ugoni.
Hiyo ya kwanza umesema ni ya moja kwa moja.
Ndio.
Inawezekana?
Ndio. Tumesikia kwenye matukio baadhi kwamba mtu labda amekutwa kwenye nyumba za kulala wageni au amekutwa nyumbani kwa mtu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana ushahidi wa moja kwa moja.
Kuna mtu mmoja amewahi kuniambia kwamba hata hiyo ya kukutwa moja kwa moja pia kuna namna ya kuchomoka kisheria.
Ndio.
Unaweza usithibitishe vile vile kwamba ni kweli ulikuwa ni ugoni. Nini kikionekana ndio unasema sasa hii kweli tumethibitisha.
Sasa hapo tutaiachia mahakama kwamba baada ya wale wahusika wote kutoa ushahidi, yani mlalamikaji kutoa ushahidi, mahakama itakuwa na jukumu la kuchuja au kuangalia ule ushahidi na kuona je, umekidhi vigezo vya kwamba huyu mtu kweli amekutwa ugoni na mtu fulani na kuweza kuamua nafuu zingine za kisheria. Ndio.
Kwa sasa ugoni kisheria Tanzania adhabu zake ni zipi?
Sawa. Tukianza kuongelea swala la ugoni linatupeleka moja kwa moja kujadili swala la ndoa kwa ufupi tu, na tunamkumbusha tu msikilizaji au mtazamaji kwamba ndoa kwa mujibu wa sheria ni muungano ule wa hiari baina ya mwanamke na mwanamume unaokusudiwa kuwa wa maisha yao yote.
Ndio.
Sasa kwa ufupi tu ni aina zipi za ndoa? Tuna aina mbili za ndoa. Kuna ile ambayo ya mke mmoja, yani mume na mke mmoja, lakini kuna ndoa ya mume pamoja na wake wengi. Na tukitoka kwenye hiyo tunakuja sasa kwenye ufungishaji wa ndoa. Tunaona kwamba kuna ufungishaji wa ndoa kwa mujibu wa taratibu za kiserikali, za kidini kwa maana ya waumini ya dini wa Kikristo, lakini waumini pia wa dini ya Kiislamu, na mwisho tunaona kuna ndoa pia za kimila. Sasa katika hizi zote mara nyingi ndoa za kiserikali huwa ni ndoa ya mke na mume mmoja, lakini ndoa pia za waumini wa dini ya Kikristo. Lakini ndoa za kimila pamoja na ndoa za Kiislamu ni ndoa ambazo zinahusisha mke zaidi ya mmoja. Sasa kitu cha msingi pia Eneo hilo ni kwamba ndoa hizi zote lazima zisajiliwe kwa mujibu wa sheria. Na hapo inatupeleka moja kwa moja kwenye eneo la ugoni. Ugoni unatambulika vipi kwenye masuala ya ndoa? Ugoni ni moja ya sababu ya kufikia kuvunja ndoa. Yaani moja ya sababu ya kufikia mahakama kuamua kwamba ndoa hii imevunjika pasipo kurekebishika na hivyo kuamua kuvunja ndoa. Sasa maana fupi ya ugoni inaweza kuwa ni mahusiano ya hiari baina ya mtu ambaye yupo ndani ya ndoa na mwingine ambaye na mtu ambaye hayupo ndani ya ndoa, kwa maana ya kwamba sio mwenza wake. Sasa ugoni unatambulika kama moja ya sababu au vitu vinavyopelekea kufikia ndoa kuvunjika. Na kama tulivyotoa maana ya ugoni, tunaona kwamba ugoni unatambulika kisheria. Na ili sasa kuja kujibu swali lako moja kwa moja kwamba ni nini adhabu za ugoni, tunaona kwamba sheria ya ndoa Tanzania inatambua swala la fidia ya ugoni. Katika kifungu cha 72 kinaelezea masuala ya fidia kwa ugoni na kinaeleza kwamba mtu yoyote, yani mlalamikaji, huenda labda ni mwanamume au mwanamke, anayo haki ya kufungua shauri dhidi ya mtu yule ambaye sasa anahusika na kutekeleza ugoni ule na mwenza wake la kudai fidia mbele ya mahakama. Kwa hiyo moja ya adhabu ambazo zikatolewa, na hii hatuiiti moja kwa moja adhabu, lakini fidia imekaa katika mfumo wa malipo ambayo yanalenga tuseme tutumie labda neno kumpoza mtu au yanayolenga kutoa nafuu kwa yule mtu ambaye ametendewa kitu fulani, ndio labda naweza tukasema kama ni fidia, yani kifuta jasho au malipo anayoweza kupewa mtu au muathirika wa tukio lile la ugoni. Kwa hiyo tunaona sheria imejikita kwenye suala la fidia zaidi, kwa maana ya kusema kwamba ugoni Tanzania sio kosa la jinai.
Jinai.
Yani kwamba huwezi ukamshtaki mtu kesi ya jinai kwenye masuala ya ugoni. Lakini mtu anaweza, aliyetendewa hilo tukio au muathirika, anaweza kufungua kesi ya kudai fidia ya ugoni.
Mimi nimemfuma mtu na mke wangu.
Ndio.
Ni natakiwa nidai fidia. Nani anapanga kiasi, kiwango kwamba sasa nipe milioni 100 au nipe 10,000?
Ndio.
Nani anapanga?
Au nipe 3,000.
Au nipe 3,000. Nani anapanga?
Ndio. Sawa, kwenye masuala ya ugoni kuna sheria imeelekeza kwamba moja, kwenye kutoa kile kifuta jasho itakuwa ni busara ya mahakama ama neno discretion of the court. Baada ya mahakama kupokea shauri lile, liwe limeletwa katika mfumo wa kudai fidia ama liwe limeletwa katika mfumo wa yale maombi ya kuomba talaka. Ikiwa ugoni ni moja ya sababu za kuomba talaka, mtu chini anaweza pia kudai malipo ya fidia. Kwa hiyo kama imeletwa katika hiyo mifumo miwili, basi mtu anaweza akaomba tu mahakamani kwamba naomba pia fidia ya ugoni, na akaeleza labda tukio hili limeniathiri kisaikolojia, limeathiri hali yangu, muonekano wangu nje ninavyoonekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahakama itapokea ule ushahidi na kuchuja na kuona kwamba ni stahiki ipi ambayo inaweza ikamfaa huyu mtu kwa maana ya fidia. Kwa hiyo ni busara ya mahakama. Ila cha msingi tu ni kwamba fidia hailengi vitu viwili. Fidia hailengi kufanyika kama mfano kwamba kwa sababu tunamfahamu huyu mtu hapa amekuwa hivi na hivi, tunampa milioni 200 afanyike yeye kama mfano kwa wengine, au iwe ya kuadhibu. Kwa hiyo tunaona ni kifuta jasho. Kwa hiyo ni mahakama itaongozwa na busara zake kuamua kwamba ni kiasi gani mtu anastahili. Ndiyo.
Wananchi wa Rukwa wame challenge, inawezekana walikuwa na akili kama zangu. Na mimi pia najaribu kufikiria kwamba unanifidiaje kutembea au kukuta wewe na mke wangu. Wananchi wanasema inawezekana pia isiwe ni inatosha kuwa fidia. Wenyewe wanataka kuwe na kifungo. Wakati nasoma hii nikafikiri pia huenda walifikiri kuhusu wapo watu wanaweza wakaifanya ni biashara kwamba nakutengenezea mazingira unafumaniwa naye itatoka hela, mimi nitapanga nitapata kiasi, nitakutengenezea mazingira kwa mwingine tupate hela. Wanasheria muone kwamba hii inaweza ikawa ni kasehemu ka watu kufanyia biashara.
Sawa, sasa sheria imetambua fidia ya ugoni na inaweza kutoa fidia endapo una kesi mahakamani inaweza kutoa fidia ya ugoni, lakini kuna mambo mawili au matatu ambayo yatapelekea kesi ile kuondolewa mahakamani au mtu kutokupata fidia ya ugoni. Moja, katika mazingira ambayo upande wa pili, yani wanandoa mmoja wao yule ameridhia ugoni ule. Kuna nyakati ambazo labda mtu anaweza akawa ameridhia swala lile litokee, au kuna wakati mwingine mtu amekula njama.
Kwamba ametengeneza mazingira ya mtu kuwepo eneo fulani ili akajipatie fidia.
Ndio.
Kwa hiyo sheria inaondoa mazingira ya aina ile, kwamba ikithibitika kwamba aidha muhusika huyu anayemlalamikaji sasa anayedai fidia aliridhia au alishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenda kula njama, basi haita toa fidia hiyo. Lakini pia kuna mazingira mengine ambayo yanaletwa na sheria kwamba ikitokea kwamba yule ambaye ametekeleza ugoni ule, yani yule ambaye labda amejikuta ametembea na mwanamume au mwanamke wa ndoa, hakuwa amefahamu.
Ndio.
Na kwa kutusema hakuwa amefahamu, kwanza ametekeleza taratibu zote ambazo zingemwezesha au amefanya tuseme upembuzi yakinifu kujua kwamba labda huyu mtu sio mwanandoa na hakuwa na taarifa na asingeweza kuwa na taarifa yoyote kwamba huyu mtu ni mwanandoa, basi mahakama inaweza ikaondoa shauri lile la ugoni.
Mtu mwenye uwezo wa kutoa taarifa kwamba mimi ni mume wa mtu au mke wa mtu ni huyo mtu mwenyewe.
Ni muhusika, yes.
Kama nimedanganywa, nilikutana na mwanamama njiani nikajua yuko free, kumbe ni mke wa mtu, hajaniambia.
Mtu pia ndio.
Baadaye mnanifumania bana ni mke wa mtu, nagundua ni kweli. Nani anatakiwa hapo ahusike, ahusishwe?
Sawa. Sasa huyu ambaye anashtakiwa kwa swala zima la au fidia inadaiwa dhidi yake, atapaswa kuithibitishia mahakama kwamba hakukuwa na uwezo wowote mwingine ambao angeweza kufahamu kwamba huyu ni mwanandoa ama sio mwanandoa. Sasa ni vipi hapo mahakama itachambua ushahidi? Kuna nyakati ambazo wewe umesema umekutana na mwanamama, kuna vitu tu vya kufikirisha kawaida. Umekutana na mwanamama labda umri wake ni kati ya umri fulani au fulani, ambao mara nyingi huenda huyu mtu angekuwa kwenye ndoa au asingekuwa kwenye ndoa. Lakini mazingira ambayo mmekutana, mazungumzo na vitu kama hivyo vinakupelekea kufahamu. Lakini kuna nyakati pia mtu anaweza kwenda paka kwa msajili wa ndoa ambako ndiko anafanya usajili wa masuala ya ndoa kuthibitisha kama mtu ni mwanandoa ama si mwanandoa.
Ama sio mwanandoa. Unaweza nawe pia kutuandikia maoni yako kupitia kwenye namba yetu ya simu 0683 802966, au tuandikie pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Ndio.
Unaweza kufanya hivyo na maoni yako utasikia kupitia kwenye Super Breakfast muda huu kwenye the interview. Wakati huo nikikukumbusha kuhusiana na kinachokwenda kutokea tarehe 8 pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Kariakoo Derby, haina kipengele, ni zaidi ya mechi, ni historia, ni fahari, ni utani wa jadi usioisha. Tarehe 8 mwezi wa 3, macho yote yanaelekezwa kwenye dimba, huku miamba hii miwili ikipambana kwa dakika 90 za moto kwelikweli. Ni Kariakoo Derby na hii itakuwa ni live ndani ya Azam Sports 1 HD kuanzia saa 1:15 usiku. Burudani hii haikosi utamu, haichuji na haina kipengele. Lipia mapema kifurushi cha 28,000 ili usikose kushuhudia vita ya ufalme wa soka la Bongo. Haina kipengele, Kariakoo Derby. Hii ni Yanga dhidi ya Simba, itakuwa ni Azam Sports 1 HD Jumamosi ya tarehe 8 saa 1:15 usiku. Tukirudi hapa tuna mengi ya kuzungumza, endelea kubaki na sisi. Maoni yako tuachie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, lakini pia tuandikie kupitia kwenye maeneo yetu mbalimbali mitandaoni, pia kule tunapatikana. Mimi naitwa Exaudi Mtei, bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
99.0
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music. Unasikiliza EastAfricaRadio, usitoke. Oi. Hello, hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza EastAfricaRadio, usiondoke, usitoke, pull up.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Hizi ndio zile za wajanja wa enzi hizo.
Ready or not, here I come.
Ikiingia kali, ikitoka kali. Ni ngoma juu ya ngoma za kitambo zinachapwa hapa hapa na DJ
EastAfricaRadio.
45 King.
kila Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12. Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Haya, sisi bado tupo kwenye the interview na hii tunakwenda nayo mpaka tutakapokuambia sasa imetosha. Karibu sana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuandikie maoni yako kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo YouTube Live, EastAfricaRadio, nenda pale tafuta, alafu andika maoni yako vizuri. Wakati huo nikikukumbusha pia kuhusiana na jambo zuri sana ambalo linakwenda kumfaidisha mjasiriamali mdogo, na hii ni kampeni ya Pambana Upate, ambayo ni kampeni ya kumkuza mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa. Je, unamjua mjasiriamali au wewe ni mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa za kufanikiwa ili ushinde na pilikapilika ya EastAfricaRadio? Sasa tunamtafuta mjasiriamali mwenye sifa zifuatazo. Kwanza, awe mjasiriamali mdogo, sio mdogo kiumri ama umbo, mdogo yani kwa ujasiriamali wake. Lakini pili, awe anaendesha biashara ya kisasa. Tatu, awe ni msafi kibiashara na muonekano binafsi. Lakini nne, awe ana ndoto kubwa. Na tano, awe anatunza pesa kwa njia salama na za kisasa. Hizi ni sifa tano ambazo tunamtafuta au tunamuhitaji mjasiriamali wa aina hii. Hii kwa maana anapambana na anapata zawadi ya kiwanja na nyingine nyingi. Ikiwa na sifa hizo, ni miongoni mwa watu ambao wako njiani kushinda kiwanja na zawadi nyingine nyingi. Nini cha kufanya? Mpendekeze au jipendekeze kwenda namba ya simu hii hapa 0787 63 33 13, 0787 63 33 13. Andika ujumbe mfupi wa kawaida au WhatsApp ukitumia eneo ambalo anafanya biashara, majina yake pamoja na namba zake za simu. Hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo changamkieni fursa hiyo haraka haraka. Namba ni 0787 63 33 13. Tuma eneo ambalo anafanyia biashara yake, majina yake pamoja na namba zake za simu. Pambana Upate imeletwa kwenu na Selcom Pesa, Mwenda Pole Real Estate Company Limited pamoja na Poa Supermarket. Hii haina kuchoka. Changamkia fursa hiyo ili uweze kupata kiwanja pamoja na zawadi nyingine nyingi. Bado tupo kwenye the interview, tunaye Caroline Molel. Huyu ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Tunazungumza kuhusiana na pendekezo ambalo limetolewa na wananchi wa kijiji cha Mikonko wilayani Kalambo mkoani Rukwa huko, ambao wao walikuwa wanataka watu wanaoanzisha mahusiano na wenza wa watu wafungwe jela miaka 3 badala ya kulipa faini. Kwa hiyo tunalizungumza kisheria tu na kuona kama inawezekana kufanyika kwa mambo hayo. Umesikia pia mambo ya ugoni, sheria za ugoni zipoje, fidia zake umezisikia na masuala kadhaa. Hili ambalo wamelisema wao sasa linawezekana ama haliwezekani?
Ndio. Ama haliwezekani. Sawa, kwa mujibu wa sheria ya ndoa,
Mm.
kifungo sio moja kati ya adhabu ya masuala ya ugoni.
Mm.
Sheria imeruhusu tu swala zima la fidia ya ugoni, na hata sio faini, yani ni fidia kwa maana ya kwamba kifuta jasho kwa kinachopewa kwa yule ambaye ameathirika.
Mm. Mm.
Kwa nchi jirani kuna nchi ambazo tunaweza tukaona kwamba wao swala zima la ugoni linaweza kupelekea paka kifungo. Kuna miji huko Marekani ambayo wao adhabu ya ugoni inapelekea paka kifungo cha kuanzia miezi 3 mpaka miaka 5, lakini pia na faini.
Mm. Mm.
Na tunaona pia nchi zingine adhabu ya ugoni kwa nchi zile ambazo labda nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Iran, adhabu ya ugoni ni kali ambayo ni kupigwa mawe mpaka kufa.
Mm. Mm. Mpaka kufa.
Lakini kwa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya ndoa inatoa fidia tu ya ugoni, inatoa fidia kwa swala au kosa au tukio la ugoni.
Mm. Mm. Mm.
Ndio, haijatoa kifungo cha jela.
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme ukifumaniwa huwezi kufungwa.
Hapa labda kuwe kuna matukio mengine ambayo yametendeka pale ambayo ni ya jinai, kwa sababu tulianza kwa kusema Tanzania ugoni sio swala la jinai.
Mm.
Ndio.
Mm. Sawa. Sheria imekaa hivyo. Tunadhani iko sahihi, ingekuwa tofauti au ingekuwa kama wanavyotaka wananchi, ingekuwa na madhara yoyote?
Sasa kuwepo kwamba kungekuwa na kungekuwa na kifungo ama kusingekuwa na kifungo, kote kungekuwa na madhara na faida katika wakati fulani.
Kifungo. Mm. Mm, mm, mm.
Ndio. Kuna nyakati ambazo unaweza ukakuta kwamba tukio lile linapeleka, kwa sababu kufungwa kwa miaka 3 ni muda mrefu.
Mm.
Sasa utaona kwamba misingi au lengo zima la kutoa fidia utaona halilengi kwenda kuwa kama adhabu au kumadhibu yule mtu, ni kama kifuta jasho.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo utaona sasa kwamba uzito wa ili swala la ugoni haujawekwa katika eneo la nini la kifungo kama ambavyo wananchi wa eneo hilo wangetaka.
Mm. Mm. Labda tupate experience ya wenzetu mataifa mengine, hizi kesi kama hizi wanaziendeshaje, zipoje, sheria zao zinazungumza nini?
Ndio.
Sawa, tukianza na nchi jirani hapa Kenya, labda Uganda, kwa wao bado sheria za ndoa nchini kwao zinaruhusu swala zima la fidia ya ugoni. Kwamba sheria inatambua ugoni kama moja ya sababu ya kupelekea ndoa kuvunjika pasipo kurekebishika, na ikiwa hivyo inatoa pia nafasi ya fidia, kwa maana yule mwathirika wa tukio lile anaweza kupeleka shauri au kufungua shauri binafsi la kudai fidia dhidi ya yule ambaye anatumiwa kuwa kwenye mahusiano hayo na mwenza wa mtu.
Kuvunjika.
Ndio. Lakini nchi sasa kama hizo ambazo nimetaja awali, kuna majimbo baadhi ya mji wa Marekani ambayo yayo yanatambua adhabu ya kifungo, si ndivyo? Lakini pia kuna nchi hizo ambazo tumesema wao adhabu ya ugoni ni kali kabisa, ambayo inapelekea paka kuondolewa kwa uhai. Kwa hiyo ni muktadha na muktadha, lakini kwa mujibu wa sheria za ndoa Tanzania, ugoni haupelekei mtu kufungwa jela.
Upelekee mtu kufungwa.
Ndio.
Sawa, asante Godfrey Mlegi Musimu, unatufuatilia, anasema du, naelimika hapa. Asante kwa kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Asante pia kwako Moses Owino, unatuandikia, anasema naifuatilia kupitia kwenye ukurasa wa YouTube. Sawa. Lakini pia Juma Semindu anasema pia anaifuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Yako mengi ya kuendelea kuzungumza kwenye hili, ikiwemo pia kutazama hili hapa, sababu sisi tunaangalia pendekezo ambalo limetolewa na wananchi, lingeweza kuwa na faida yoyote.
Sawa. Sasa kuamua kwamba lingekuwa na faida ama lisingekuwa na faida linatoka kwenye muktadha wa jamii husika. Ndio. Lakini sasa tukija kwenye kujadili masuala ya kisheria, ina maana lazima tufuate taratibu na sheria za nchi, ambazo zenyewe zimetoa swala la fidia. La kuamua kwamba sijui tujiweke kwenye mazingira hayo kwamba
Ukisoma maoni ya watu wengi wakwambia, yani itapunguza uzinzi sana hii, kwa sababu mambo ya fidia watu wana hela siku hizi.
kwa hiyo anatoa tu hela anaenda.
Mtu anajua nikifumaniwa nitatoa hela naondoka.
Sawa, labda ni wakati wa kujaribu sasa kuangalia hilo nalo, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshamiri, na kusema moja kwa moja kwamba kifungo kitahakikisha kimesitisha hili swala na nini, na nachelea kukubaliana na uamuzi huo, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba ndoa ni mkataba baina ya watu wawili, yani mwanamume na mwanamke, na kila mmoja ana jukumu la kuishi yale makubaliano, ikiwemo kutokuwa na mahusiano nje ya ndoa. Ndio.
Sawa, endelea kutuandikia pia kupitia 0683802966 namba yetu ya simu hiyo, lakini pia tuandikie kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunazungumza hili ambalo limetolewa mapendekezo na wananchi kutokea kule Rukwa, kijiji cha Mikonko wilayani Kalambo, ambao wao kwa kutazama tu matukio kwenye jamii yao wakashauri kwamba jamani, mtu sasa hivi akikamatwa ama akianzisha uhusiano na mwenza wa mtu mwingine isiwe faini peke yake, bali iwe kuwe kuna kifungo, na wenyewe wakasema miaka 3 wanadhani inatosha. Kwa hiyo tunalizungumza hili kisheria. Umesikia mengi kuhusiana na hili, umesikia kuhusu sheria ya ugoni ipoje, ili ukamatwe ugoni inabidi kuwe kuna viashiria gani, ili uweze, na umesikia pia kuhusu kutokuwepo kwa kifungo kwenye hiyo. Tunazungumza na Caroline Molel ambaye ni wakili wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sasa tukirudi hapo utakuja kusikiliza pia maswali yako ambayo umetuandikia kupitia namba yetu ya 0683 802966. Wakati huu nikukumbushe kwamba tarehe 8 Jumamosi ni mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga, Yanga na Simba. Yanga ndio ipo nyumbani. Hii mechi haina kipengele, ni zaidi ya mechi, ni historia, ni fahari, ni utani wa jadi usioisha. Tarehe 8 mwezi wa 3, macho yote yanaelekezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, miamba hii miwili ikipambana kwa dakika 90 za moto. Ni Kariakoo Derby. Hii itakuwa ikionyeshwa live ndani ya Azam Sports 1 HD. Itakuwa ni saa 1:15 usiku. Burudani hii haikosi utamu, haichuji na haina kipengele. Lipia mapema kifurushi chako cha 28,000 ili usikose kushuhudia vita ya ufalme wa soka la Bongo. Haina kipengele. Kariakoo Derby, Azam Sports 1 HD itakuwa live kuanzia saa 1:15, Yanga dhidi ya Simba. Tunarudi hapa kuendelea kuzungumza hili ambalo tumeanza nalo.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Dare.
Mimi ni professional.
EastAfricaRadio.
DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Mtani, fungua mtani.
Ni nani wewe unagonga nyumba za watu hivyo?
Mimi mtani wako.
Kwani unataka nini?
Nimepata taarifa zako, unajitapa kwa watu kwamba tarehe 8 utanifunga, eti mimi nitariaria nitagaragara kama mtoto.
Kwani uongo?
Sasa kama kweli wewe ni mwamba, fungua.
Alafu nikishafungua
nataka nikupe mfumo nitakaoutumia kukufumua wewe, mashabiki wako, benchi lako la ufundi, aliyekutuma na tajiri yako.
Hicho mbona kipengere?
Hii dabi haina kipengere, labda kipengere ukilete wewe.
Sifungui bwana, utakuwa umeleta uchawi.
Dalili ya uoga hiyo. Dalili ya uoga mtani.
Wapo wanaotamani kipute kipigwe leo hii sasa hivi. Wale wenye roho na mioyo mepesi hawatamani kabisa kuisikia dabi ya Kariakoo. Ndio hivyo tena, haiwezekani. Ngoma lazima ipigwe, wala si mbali. Tarehe 8 tu hapo. Lipia kifurushi chako cha shilingi 28,000 mapema upate uhondo kutoka Azam TV.
Burudani kwa wote.
The feeling of
All hits.
92.1 92.1 EastAfricaRadio Mwanza. Mwanza.
Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara kwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndio wenye timu. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King in the mix.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The interview.
Haya bwana, endelea kuwa na sisi kutuandikia maoni yako kupitia kwenye maeneo mbalimbali ambako tunapatikana. Bado tunaye Caroline Molel ambaye ni wakili Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Nimeona maswali yako mengi uliotuandikia kupitia kwenye mitandao yetu. Miongoni mwa maswali ambayo nimeona, mtu anasema sheria inazungumza mwanaume kumfumania mke au pia mke anaweza kufumania mwanaume?
Sawa. Ugoni unahusisha wote, yaani mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo hakuna moja kwa moja kwamba mwanamke kumfumania mwanaume au mwanaume kumfumania mwanamke. Na tulipoongelea swala la kufumania ni moja kati ya labda ushahidi ambao unaweza kutumika, ni vitu ambavyo mahakama labda inaweza ikavipokea kama ushahidi, lakini ugoni unaweza ukatekelezwa na mwanamume au mwanamke kwenye ndoa.
Sawa, hapo kwenye ushahidi, dunia imebadilika siku hizi. Watu wanatumia pia simu kama sehemu ya kuidhinisha kwamba wewe unachipuka. Ni ushahidi tosha mahakamani.
Ndio.
Kienda na simu nikionyesha kwamba mume wangu nimemkuta na chati na mtu fulani.
wangu anachati na mtu fulani.
Sawa, ushahidi wa kielektroniki unapokelewa na mahakama isipokuwa kuna vigezo ambavyo vitakuwa vizingatiwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba ushahidi unaweza ukapokelewa wa kielektroniki kwa maana ya simu na vitu vingine, isipokuwa zipo taratibu ambazo zitakuwa kufuatwa ili ushahidi ule uweze kutumika mahakamani. Ndio.
Haya, na maswali yako mengi ambayo umeniuliza ni mengi tumeyazungumza, lakini pia kuna mtu aliuliza swali kuhusu ugoni unaweza ukienda kufumania unatakiwa uende na mashahidi au peke yako?
Sawa.
Hii alitolea mfano akasema huku Uswahilini kwetu wanaitana wamama wengi ndo wanakuja.
Wala kusuta. Sawa, tulipozungumza suala zima la kufumania au kukamatwa wakati wa tukio ama kwa Kiingereza right handed, tuliieleza kama moja ya ushahidi kwenye ambao mtu anaweza akapeleka mahakamani kwenye nanili, kwenye matukio haya ya nini ya ugoni.
Watukio ndio. Moja ya ushahidi ndio. Ugoni.
Lakini hakuna maana kwamba inapotokea kwamba umesikia kuna tukio tubebe watu tuende kwenye tukio na nini, hapana.
Sasa nitaonaje peke yangu afu nikaithibitisha kwamba niliona?
Utatoa ushahidi mahakamani kwamba mnamo tarehe hii na hii na hii maeneo haya nilimuona fulani akiwa na fulani hivi na hivi. Kwa kwenye kuchambua swala zima la ushahidi, mahakama itapima kile ambacho kimeletwa na wadahawa.
Itapima yenyewe.
Ndio.
Sawa, najua pia anaitwa Johnny Ali, yani Johnny Aldo ameona maoni yake na ameandika pia, na wengine wengi ambao wametuandikia kama mume na mke tayari wamepeana talaka vipi? Kwenda kufumania kumbe washapeana talaka lakini bado hisia zipo, kwa hiyo anaona hapana, ngoja niende.
Ngoja niende. Sawa. Swala zima la ugoni au adultery litakuwa ni hoja wakati ndoa ipo hai, kwa maana ya kwamba ndoa haijavunjwa na chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kuvunja ndoa ni mahakama pekee. Kwa hiyo ili tuseme kwamba mume au mke alikuwa mgoni, lazima awe alikuwa yuko kwenye ndoa, yani kwamba ndoa hiyo ilikuwa haijavunjwa. Na kama ndoa itavunjwa, ina maana kwamba mkataba ule au muunganiko ule wa ndoa tayari haupo baina ya pande mbili. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuendelea na maisha yake pale tu ambapo mahakama itaamua kwamba moja, ndoa hii imevunjika kiasi cha kushindwa kurekebishika, na hivyo ikatoa hati ya talaka baina ya wadahawa. Baada ya hapo hatuwezi tena kusema fulani amekutwa ugoni na fulani, kwa sababu tayari hawa watu wawili sio wanandoa kwa mujibu wa sheria. Ndio.
Sawa, wakili, wakati tunamalizia malizia, kama una neno la mwisho la kuzungumza kwenye hili ambalo tumelizungumza, linawezekana maoni ya hawa wananchi au wanaweza wakayatengeneza kivingine yakawezekana?
Sawa. Kwa wananchi, maboresho ya sheria ya ndoa bado yanaendelea na utaratibu wa upokeaji wa maoni anaweza akaenda kama moja ya maoni kwamba kuhamia sasa kwenye taratibu ya kifungo mbadala wa adhabu ya badala wa faini au fidia.
Fine.
Lakini kwa sasa mtazamo wa sheria upo hivyo kwamba mtu atakuwa na, yani mahakama itakapoamua kwenye swala linalohusiana na ugoni, basi litatoa fidia kwa yule ambaye moja anaweza kufungua shauri la kuomba fidia dhidi ya yule ambaye ametenda hilo tukio, au ataomba fidia kupitia shauri la talaka. Ndio.
Sawa, swali la mwisho, kuna mtu aliuliza hapa kwamba ehe, nikishalipwa fidia mahakama inasema nini kuhusu ndoa yangu?
Sasa ni swali zuri ameuliza, lakini utakubali kwamba ndoa ni baina ya watu wawili. Kwa hiyo kuamua kuvunja ile ndoa ama kutokuvunja imebaki kwenye mikono ya wale wadahawa wawili. Ndio maana fidia inaweza ikaombwa kwa nyakati mbili. Fidia inaweza ikaombwa kama shauri la fidia dhidi ya yule mtu ambaye ndio anahusika kutekeleza ugoni na mwenza wake, ina maana hapa hakuna shauri la kuvunja ndoa, ama ikaombwa wakati wa shauri la kuvunja ndoa. Ikiombwa wakati wa shauri la kuvunja ndoa, ina maana tayari mtu binafsi ameshafanya maamuzi ya kuhitimisha ndoa yake baina ya yeye na mwenza wake. Kwa hivyo mahakama haina tena chochote cha kufanya ikitokea kwamba imeshavunja ndoa. Lakini ikitokea katika misingi ambayo amekwenda tu kudai fidia na hana nia ya kuvunja ndoa ile, basi ina maana ameamua kuendelea pia na ndoa ile.
Ya kuvunja. Na zipo kesi kama hizo, mtu anadai fidia afu anachukua mke wake wanarudi nyumbani.
Zipo kesi anasema nimemsamehe mume wangu ama mke wangu, na wanaweza kuhitimisha ndoa ni uamuzi wa mtu.
Ila nipeni hela yangu.
Na tunapozungumzia ugoni, uwe ule ambao umerejea au umejirejea mara kadha wa kadha, na ukute upande mmoja pia alishaweka msisitizo kwamba mbona hichi kinatokea, mbona hili linaendelea, hali kama hiyo.
Sawa, kwa mujibu wa producer anasema tutakuja kumaliza maswali haya ya wananchi ambao wameyatuma baada ya kusikiliza news update hapa, na Tutakuja kuzungumza pia masuala mengine kadhaa ya kuhitimisha hitimisha. Nipo na Caroline Molel, ni wakili wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, na muda huu tunampisha Runa Mabai kwa ajili ya